Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani. Kumekuwa na tabia ya baadhi ya waswaliji watakapoungana na imam katika salatu tarawih, wanamwacha imamu kwenye mataa, wanamwacha imamu aendelee na salatu tarawih, hawaungani naye mwanzo mwisho. Na hii ni kinyume na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ukumbuke ya kuwa atakayeswali na imam salatu tarawih, salatu alqiyam mwanzo mwisho, huyo ana malipo mazito sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Msikilize Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anavyolielezea hilo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man qama ma'a al-imami hatta yansarifa, atakayesimama tangia awali, tangia mwanzoni pamoja na imamu wake mpaka imamu amalize swala na aondoke, kutiba lahu qiyamu lailatin, huyo anapata thawabu, anapata ajri, anapata malipo, anaandikiwa mbele ya Allah jalla fi ula kana kwamba amesimama usiku wote. Atakaye swali rakaa chache na imam kwa hoja ya kuwa nitakwenda kumalizia nyumbani, atakuwa amekosa fadhila hii na sunna hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii ameipokea Alimamu Ahmad kwa nambari 2450 na ameipokea Alimamu Tirmidhi kwa nambari 734 na ameipokea Alimamu Abu Daud kwa nambari 1375. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.